CG Morning Power.
Kwenye moja na mbili bado unasikiliza CGFM 88.5, kipindi ni CG Morning Power. Tuko hapa ndani kukujuza yale yaliyoandikwa kwenye magazeti ya nyumbani Tanzania, kurasa za mbele, na bidada yuko tayari kwa kazi hiyo.
Haswa niko mzima kabisa na niko tayari kama ulivyosema, lakini kwa haraka haraka tukianza na gazeti la Mwananchi Tanzania, Christian na msikilizaji ambaye anatusikiliza hivi sasa na kututazama pia. Kuna habari hapa imeandikwa kitanzi chaja kwa waajiri wasiopeleka michango ya wafanyakazi.
Kitanzi chaja. Michango gani?
Kuna maelezo hapa katika gazeti hili, acha nijaribu kuyaleta karibu ili serikali imeagiza waajiri kulipa michango ya watumishi wao katika mifuko ya hifadhi kwa wakati na kusisitiza kuwa wasiolipa makato hayo wafuatiliwe na sheria ichukue mkondo wake.
Na hili huwa linawaumiza hasa watumishi wa sekta binafsi ambao mtu anaweza kujikuta amemaliza au ameacha kazi mahala, ndio anaanza kufuatilia stahiki zake, anagundua kwamba bosi wake hakuwahi kulipa kwa miaka 10 au 15.
Kwa miaka 10. Lakini ni bora zaidi na ni muhimu, na ukienda kule kwenye mifuko hiyo kuna sheria na kanuni pia zinazungumza na kueleza wazi kwamba ni muhimu kwa kila mwajiriwa kutambua na kukagua kila mwezi kuhakikisha kwamba je, chochote kitu kimeingia kwenye mfuko wake, kwenye hazina yake.
Bahati nzuri wameboresha mifumo sasa hivi. Kwa mfano watu wa NSSF ambao mwajiri akifanya jambo kwenye akaunti yako wanakutumia ujumbe, wanakuambia mwajiri wako amechangia.
Yeah, tayari amekutembelea.
Yeah.
Sawa, kuna hilo, lakini pia kuna habari nyingine kwenye gazeti la Habari Leo hapa Christian, ajali ya basi ya ua watatu.
Nice,
Ya habari hii iko ndani ndani huko mwa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Unajua kwa siku za karibuni tulipumzika kutaja neno ajali za barabarani.
Yes, yes. Tulipumzika kabisa, lakini ni kule imetokea Same mkoani Kilimanjaro ambapo basi hilo ambalo limekatisha uhai wa watu hao watatu. Kuna habari nyingine kwenye gazeti la Nipashe hapa inasema KORTI yamtangaza aliyetoweka miaka 5 kuwa ni mfu.
Of course, unajua kwa mujibu wa sheria za nchi yetu mtu akipotea hajulikani aliko, hata mkiwa mna mashaka kwamba huyu atakuwa ameshakufa, yenye mamlaka ya kutangaza kifo chake ili kuthibitisha kwamba huyu kweli amekufa kwa mazingira haya ni mahakama. Kwa hiyo ili sasa muendelee na taratibu nyingine kama mnataka kugawana mali na kadhalika, mirathi mpaka mahakama. Kwa hiyo ni ule utaratibu wa kawaida wa kisheria.
Kwa hiyo ni ndani ya sheria, ni utekelezaji wa sheria. Wageni bwana wamepigwa marufuku huduma 20 ya sekta ya madini. Nadhani haya yote yanatokana na vikao vya bunge ambavyo vinaendelea hivi sasa, ambapo kuna habari hapa inasema trilioni 2 mradi wa Niobium kuingiza trilioni hizo 2 nchini Tanzania. Baada ya toka ukurasa wa 3, 11, 12, 13 na 14 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Sawa.
Sawa, mimi niseme nisiwe na maneno mengi sana, lakini usisahau kufuatilia hotuba ya Wizara ya Nishati. Wameweka zao hapo, wanahitaji jambo leo.
Okay.
Leo na wao watakuwa wanawasilisha makadirio ya bajeti yao, wanaomba hiyo bajeti.
Ni kwenye nishati sina kuna petroli. Tunatamani kusikia neno la faraja kutoka kwao, hususan kwenye nini serikali itafanya katika kipindi hiki kifupi kukabiliana na mfumuko wa bei unaotokana na yale yanayoendelea Mashariki ya Kati kwenye nishati ya mafuta.
Usisahau pia hapa kuna ujumbe kabisa wa Dr. Malasusa ambapo yeye amewasihi viongozi wa dini kuiombea nchi amani. Malasusa amekuwa ni mtu ambaye yeye mara zote ataka tuiombee nchi, tuombee amani.
Na ndio jambo la msingi kwa kweli. Shukran sana kwa magazeti ya nyumbani Tanzania. Asante kwa Omri the Director